Mungu alitia kila kitu kinahitajika ili uwe mbali na kuonelewa. Haleluya. Kunaonelewa na magonjwa, kuna watu wanaolewa na magonjwa. Kiungo yako moya ishakamatiwa. Ile ni kaoneo. Ile ni kaoneo. La lazima itoke leo kwa jina la Yesu. Au itike juu ushakubali hayo. Pana watu iko mo pression ya pauvreté. Diza eventa generation tano zote. Tous sont des pauvres. Hii haikubaliwi katika ufalme wa walioamini Yesu. Umaskini inaweza kuja ina ne ya jangwa, lakini haiko senka ya wokovu na maisha ingali magumu. Hapana, kuna kitu ulikosea. Pana watu iko oppression ya bunyumba. Ulikuwa bunyumba kwanza unalia, ya pili unalia, ya tatu, ya nne. Hiyo ni oppression. Kuna kitu kinakosea ndani mwako. Watu wenye kuwa na uzembe, wadhaifu wanaonelewaka. Watu wenye ujasiri hawaonelewi. Ibada hii ni ya watu ambao watasikia hasira na kusema hii ni mie huyu. Haleluya. Pana watu wanaolewa na mabibi, stenome me uko tu kitu kitu hivi miaka na miaka. Pana wakati ya kuonelewa na wakati ya kuonelewa. Hapana, Biblia inasema pana wakati ya kulia na wakati ya kucheka. Kwa nini utakuwa mtu wa kulia miaka yote? Imeandikwa kuna majira, wakati ya jua na wakati ya mvula. Bwana Ambia mwenzako leo ni ibada, utatoka katika list ya kuonelewa. Ona kisiko anakusemesha shapenda. Kuna watu wanaonelewa na mandoto zichafu miaka na miaka, marideni miaka na miaka, kushtuka pourquoi ça? Pana watu wanaonelewa na maisha mediocrité. Depuis ulikuya mwa hii dunia unaishi maisha ya chini na mu village na mu ville chini chini, pourquoi? Alléluia. Avant kuokoka na après kuokoka vinafanana. Hiyo hapana, sio wokovu hiyo. Wokovu ni nini? Kuokoka ni kutoka maisha mabaya ulikuwa ndani. Jinsi uliacha tupo. Kuokoka sio tu kuacha pombe na usharati, hapana. Kuokoka ni kutoka maisha magumu ulikuwa ndani zamani. Kama ulikuwa unagonjwa ukaokoka, huwezi kuwa unagonjwa tena. Kama ulikuwa maskini ukaokoka, maskini hawezi kuwa. Sasa kuokoka. Kuokoka sio tu kuacha dhambi, hapana. Kuokoka ni kutoka maisha mabaya ulikuwa ndani. C'est-à-dire kama ulikuwa kutuma Farao, unaokoka utakuwa tena kutuma Farao, unakuwa libre. C'est-à-dire kama ulikuwa na maisha ya kulialia, yanabadilika. Ya, ndio kuokoka ile. Hawezi mtu unaokoka lakini porte-monnaie yako ilibakia mbahari. Kuokoka nini? C'est comme quelqu'un qui a mwiko noyé chini ya maji. Kisha unaokoka mwili, kisha unaacha mako. Mungu aliambia Israeli mtende katika nchi ya ahadi. Farao akasema muende mkono, akamwambia hapana, hatutaacha hata ipengele moja. Mimi mwenzako kuokoka ni kuokoka corps, âme, esprit. Basi ndakukazia wokovu. Pana watu wanaishi mu oppression ya madeni. Madeni miaka na miaka. Haujawahi kulipa nyumba hata 3 mois ya avance, kila siku unachokea unalipaka njo madeni. Ça doit changer. Pana watu wanaonelewa na oppression ya célibat. Fille mnane wote kunyumba hakuna hata mmoja mwabashaleta deni. Jusqu'à quand? Ça doit changer. Pana watu wanaolewa na wachawi. Mlikuwa witi balozi bashabeba seti kuna bakia moja. Mimba inaingia inatoka, inaingia, ile ni oppression, ile ni kazarau, ile ni kaoneo. Karakteristiki ya watu wanaonewa ni watu wanaliaka, ni watu wanapotezaka. Ni wanaitwa Waabeli. Abeli amebarikiwa lakini hana nguvu. Bwana Mungu hana nguvu hata kubare mpanga ya Kaini. Pana mama hapo ulipata fiancé akaenda una nguvu akakubeba. Na Mungu anasema hivi, neno lake linasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu, wenye puissance. Na walio nguvu ndio watauteka. Uko fabu ulikuwa na bakilia bashamia kwa jirani yako. Mwenzako aligusa girigiri mafetisha shakubeba clientele ushakuwa tu kulia. Unaanza toka kunyumba bila hata transport ya 1000 francs kuipata kufika kanisa. Jusqu'à quand? Haiko Mungu umeonelewa ukakuwa kuna kitu ulisahau. Ona kisu ushachuya. Hapana wewe ule jirani yako. Ona kisu ushakomalisha nywele kama Samaria. Tu dois prendre la violence. Ibada hii ukaikala na kucha nchi. Hii ni ibada ya waskari wa Bwana ambao watasema enough is enough. Usitike maisha hii.
Haiko pia kila siku kuandikia kwa nyumba kupanga na uko mdani, nyumba kupanga, nyumba kupanga kila siku. Unaona hapa, quelle prière tu fais? Ça doit changer. Piga miguu chini, ça doit changer. Yesu yuko anaambia mitume, mimi nataenda kwetu, mais vous recevrez une puissance. Hakukwambia contraire ya puissance ni faiblesse au esclavage. Mtapokea power, sema puissance. Tunapokea la puissance militaire. Oni bya Amerika naza form dunia kisi napenda, ikapenda na lever president napenda, ikapenda nafaa kitu kama Venezuela, ikapenda nafaa Iran. Iran domo tu hakuna. Ile watu ya puissance wale. Banajiimpose ki wanataka. Batu ya puissance bakasema samedi mtaenda tena makanisa na binakala vile. Batu ya puissance bana decide kile kitatokea mdunia. Elia alikuwa mtu wa puissance, alisema sitaki mvula inyeshe 3 ans. Ni mtu sawa, Biblia inasema vile. Haleluya. Haleluya. Tia mkono juu yulu. Tima leo ça va changer. Ça va chauffer, ça va changer. Nani anayekulilisha machozi? Israeli walionelewa miaka 400, lakini mambo yakabadilika. Power must change hand. Ameweza kulazima puissance ibadilishe nafasi. Ameweza uwezo itabadilisha nafasi. Na nataka hamisha machozi kwa wanaonililisha machozi. Sema power. Sio yule anataka kunyang'anya yeye. Puissance tu ya kupata $10,000 ya kwenda dotesha kosekana. Hauna puissance kwa mtu kulialia. Caractéristique ya watu hawana puissance. Wanaliakaliaka, wananungunika nungunika, wanajilamantaka, banatribo wakakushinda kwa watu wengine. Niko hivi nijue ule bwana, niko hivi nijue ule bibi. Watu wa faible wale. Nakumbuka nchi moja wakati ilikuwa faible. Kila saa ilikuwa inashindika na lalamika, menzani iko na itungule, iko na lalamika, iko na lalamika. Walipobadilisha mambo na wakaheshimika, hata kulialia. Kanisa sio fasi ya watu kulalia tumbo. Baba unaniona baba. Hakuna kanisa ni fasi ya kuimpose loi katika ulimwengu wa giza. Ndio maana Yesu alisema vous allez marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Ule dada anakuwa na madawa. Masharibisha bwanangu. Hiyo ni sasa. Sha. Walimpatia madawa za nguvu sana. Sitaweza. Yesu, Mungu anasikia haya. Eske mtu anakuwaka na roho wangu au roho ya babu yake Shalukoma au Shabuindi? Amemweza kulipokea roho gani? Ya kabwibwi ya Mungu. Kitu kenye Mungu haisema ni kigumu, haisema kina ngumu. Ulipokea roho gani? Mwambie ndio tutaoperate, tutakutosha mwele roho ya tate yako bububumbu. Tutakupokeza roho wa Bwana. Sema roho wa Bwana. Yesu alizaliwa mnyumba ya Maria. Alipoingia katika hekalu akasema roho wa Bwana ni juu yangu. Akasema roho ya Maria au roho ya Serfuli au roho ya wapi, akasema roho wa Bwana, c'est-à-dire l'esprit du Seigneur. À l'époque il y avait les seigneurs et les esclaves. Akasema moi je n'ai pas l'esprit d'esclave, j'ai l'esprit du Seigneur. Ambia mwenzako kuna roho gani? Mwambie j'ai l'esprit ya richesse, sina esprit ya pauvreté. Mwambie j'ai l'esprit ya naongea na watu washaganye komba wakaganye bataille. Ame mwenzako ni kwaka na selbani nilishaipiga nikaganye. Mwambie ni kwa shomeri nishapiga chômage. Mwambie na ndapiga hiki nacho, hiki nacho ndapiga. Sema conquête, conquête, conquête. Salimia watu tatu, ambie pambana territoire ya mpya. Ile ulishaganye haitoshi, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Acha na ule mtu ashaitika, mwambie songa mbele. Mwambie usipatishe Mungu haya. Usikufe kifo cha Yohana Mbatizaji. Lazima ukatale kaoneo. Usitike ukufe kifo cha Yohana Mbatizaji. Haleluya! Usitike mlozi akate kichwa chako. Kichwa cha Yohana kikakuja hivi, mtu alibatiza Yesu. Bakaleta kichwa yake sa kichwa mbuzi ku frit. Ni haramu kuona mlozi anakunyangula asubuhi, anakulalisha Maniema na Rutshuru, anakurusha 4 asubuhi. Kichwa yako inatia mpotaji, mtumishi. Haiko Mungu alimwambia vile. C'est-à-dire puissance ya majaribu ilipomfikia akakosa ya kufanya, akaanza lia lia. Mumwambie kama yeye iko yeye, na sitatabiria tena, na sitaenda tena makanisa, na sitatoa tena sadaka. Ndio ndio tuanze kujenga makanisa zote za dunia. Kisha Mungu anaweza kuangalia sasa sadaka. Mtumishi kalialia.
Kazi kalialia. Bibi analia mnyumba, maisha yamekuwa kina bwana. Kisha nyumba inakuwa ya babebe. Kisha mtoto anakuwa mama usilie. Mungu hatumiki na watu kama hao. Mungu hatumiki ukaanza nuna nuna, Mungu anakufukuza bwana Sauli. Sauli alipoanza kununa nuna nuna, eti unaona Goliath mrefu yake, Goliath anatukana taifa la Bwana 40 jours. Mungu anasema wewe misia naisha. Hipeti moya haikukuwa hata destiny kwa roi. Ikakuja kusema mimi ndatosha ya aibu, ndapiga huyu mie. Mimi piga huyu. Mie piga huyu mie. Mie piga huyu. Mungu akasema wewe unataka kuwa mfalme. Toka wewe Sauli uende. Pana watu Mungu anatafukuza abiko bafene ya. Il va se restituer. Atajitafutia wajasiri. Mungu atumiki na wakalialia. Bunge naisha tu pale. Sitaweza kuomba tena. Ono, ono, ono. Mtu mzima na Mungu gani anafanya nini? Haukuwa hata mziri ya kuomba Mungu. Ndio maana pastor mmoja alikuwa anaomba Mungu amtumikishe. Mungu akamwambia toka pale, wao huna hata Biblia kupata Biblia. Hauna imani ya kuuza Biblia $20 kisha anakutumikisha nini? Toka. Ambia mwenzako. Ambia mwenzako. Uko na kisanya mwili yako, uko na Mungu mwili yako. Mwambie hata kisanya na nguvu ikakubana unaliaka. Mwambie leo nakatala kisanya kunishinda nguvu. Pigia walozi mikono. Walozi wanakushinda nguvu, mlozi anageuka pusi na anakukopesha. Mtu alikuchanja zamani tu shabaki huko anatetemeka banilogaka banilogaka. Munganga anakuambia tu mimi naona magonjwa moyo, mwili mzima shagondo juu ya mawazo munganga alikwambia. Hata tunakuambia ushikie. Tia mikono usema leo Baba, nahitaji power yako. Sema puissance ya Roho Bwana. Shuka juu yangu, shuka ndani mwangu. Tia mikono juu. Sema nahitaji power. Uwezo wa Roho Bwana. Sema nguvu. Uwezo wa Mungu Baba aliyokuwa nayo Elia, aliyokuwa nayo Yesu, Musa, Esther, Mordekai, wajasiri wote, ba Paulo na Sila, watu ambao kuitikaga kaoneo. Nahitaji uwezo hiyo. Nahitaji uwezo hiyo. Mara tatu, nahitaji uwezo hiyo. Uwezo ya kuniowesha, uwezo ya kunitoshea magonjwa, uwezo ya kunitosha umaskini. Pray, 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 pray. Yekabashatakata. Ndio. Ye baba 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 baba. Ask the power. Power, power. Ndebande la baria. Kama una nguvu Kaini atakuwa. Kama una nguvu wacha watakuroga. If you don't have power you're gonna die earlier. Usikubali kakufe kifo kio. Bwana kasema vous recevrez une puissance. Rappelez de Dieu. Et la puissance là ne vient pas des féticheurs. Elle ne vient pas des gris-gris. Elle ne vient pas des mondes occultistes. Elle vient de l'esprit. Masonga chakaza. Reba ba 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 ba. Ask the power, ask the power. Omba hiyo power ingia ndani mwako. Itatembea kwenye magonjwa ilikuwa, itatembea kwenye mishipa ilikuwa, itatembea kwenye mawazo. Hiyo boga ya maisha lazima ina, hiyo ni dalili ya kujua kwamba power haiko. Yawezekana inapunguka, yawezekana battery yako ilikwisha kwa 20%, yawezekana hawezi telecharger ma application za mingi. As the power go down, le sakataka repaka yamanda baba, par la langue, par la langue, active la puissance, activez the power, activez la puissance. Masenda kaladada lebrado kamanda bedegede yakashakadaba. Wenye uwezo hawaogopi, wenye uwezo wanajiimpose, wanatangaza hivi vitakuwa. Ceux qui ont la puissance ne pleurnichent pas, ne pleurnichent pas, ne paniquent pas. Ils décrètent des choses. C'est eux qui décident ce qui va arriver. Wakiamua Farao anaenda naenda, wakiamua Goliath kufa na kufa, wakaamuru watavuka bahari wanavuka. Ibada hii ni ya watu wenye kiu ya puissance. Allez, receive it. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokeeni uwezo. Receive the power. Yeah. Lazima uwezo hiyo ifungue milango ya franka, uwezo hiyo ifungue milango ya ndoa. Ile uwezo ilipokushukia siku moja ulipata kazi, uwezo ya Bwana ikatoshesha mwaliko wako kwa ila uwezo ya Bwana itakutoshea Bwana Kolwezi, inamleta hapa. Uwezo ya Bwana inatoa kivimba mtumbo, uwezo ya Bwana inatosha machuma mwili yako, uwezo ya Bwana inatoa diabetes. The power of God, the power of God, The power Holy Ghost, ala ba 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 ba. Aenjo mtoto wa mchawi anakubeba Bwana, aenjo mtoto wa mlozi anakunyang'anya, haiwezekani. Akaponda la ba ba ba. Aenjo unatama mkartie juu balozi beko ndani. Nguvu za Bwana zilienda wapi? Aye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 . Akabarabe yekepanda kata yereke la dovehi ayabashete. Aenjo daktari anataka kumaliza franga zako, iye kila mwezi anakubeba ni dollar. Hey, et Jésus est là. Receive power, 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 power. Pokea uwezo. Yerabashata iko inatembea, kama uipatie nafasi haitaingia. Vous recevrez verbe recevoir, c'est-à-dire on reçoit de quelqu'un, on reçoit de quelqu'un. Na kurecevoir, tu peux refuser l'offre. Kama banakwambia mtapokea, unaweza sema sitaki kupokea. Kama ule mwiko pembeni hataki. Voilà pourquoi il s'en fout puisqu'il n'a pas besoin de ça. Yerekera paradia. Quand la puissance arrive, la mort fuit. When the power comes in you, la stérilité fuit. When the power comes in you, the spirit ishelandovadeka. Kama nguvu zinaingia ndani mwako, ile vya mafibrome hakuna. Yepanda katapa yekekela. Hiyo ni uwezo, haiko uwezo ya moto ya malemleme. That's the power Holy Ghost. That's the power Holy Ghost. Hiyo ni uwezo ya aliye juu. Hiyo ni uwezo ya juu, inashinda moto ya inga, inashinda kure sokode ya cash power. Hiyo ni uwezo itakunyangula. Hiyo ni uwezo inaondoa minyororo, inaondoa mikamba za familia, inaondoa kifungo kama yomba, inakutosha kaburini. Uwezo ya Bwana. Wewe unayekufa na napokea uzima, nasikia power ya Bwana inaondoa douleur mishipa ya mtu mmoja hapa, inaondoa hypertension, inaondoa madeni, inakata chaîne. Alors reçois la puissance du haut, la puissance de très haut, the power from above, the power from above. Hautaizuiza. Umeingia katika maskani ya puissance, ukaingia msauna, lazima yashwe kutoke, upende usipende. Hii inashinda sauna. There is power, there is power, there is power. Receive it, receive power, receive power. Sitakugusa, mwenye uwezo yuko pale. Pokea uwezo. Ulikuja mahali hapa, naona nguvu za Bwana ndani ya yule mama, ndani ya yule mwingine pale, ndani ya mwingine pale. Ulikwisha kuwa na boga ndaache nyumba hii, hiyo ni kupungukiwa. Ulikuwa na imani ya kuuza nyumba, isha isha. Urababu uliamini unaweza lipa nyumba ya $500. Leo imani isha kuingia, unataka nyumba ya $10. La foi est disparue, the favor has gone. Panda pamba ba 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 ba. Ulikuwa na imani ya kwamba unaweza zala mamemesi, memesi ushakuwa na santa, ile imani ishaenda wapi? Umepungukiwa. Alipokea uwezo tena. Iye kanto palada kangamiso na yo, kangamiso na yo bisekeketaka. Elisha aliambia Eliya, nahitaji roho yako double fois. Yes. Yes. Mahitaji haijibiwi kwa maombi, mahitaji inajibiwaka kwa puissance. Ingelikuwa batu kisi banaomba njo banajibiwaka kama majibu ishamaliza dunia, lakini wengi wanaomba bila puissance. E Jésus anasema vous recevrez une puissance, na kama mnapokea puissance ndio mtapata témoignage, ndio utapata témoignage, ndio utasema Mungu amenijibia. Hawezi témoigner mkanisa naona puissance. It takes the power to get a testimony. It needs the power to get a testimony. Hawezi pata témoignage, oh nimeolewa, oh nimezala, bila nguvu hapana. Oh nimeuza, jamais akose uibe. Vous recevrez la puissance et vous serez mes témoins à Jérusalem, à Judée, à Samarie. Uwezo uko unatembea, uwezo uko unatembea, ukaipokea utakupatia tena. Kama uko na mariage ilipatikana siku ma puissance ya Bwana ingiaka. Kama ulishapona ile magonjwa ilikuwa ka puissance ilikuingiaka. Ulisikia ka circuit inatembea. Kama ulisikia ka siku moja nakuitia kazi, pana uwezo ulipokea uwezo ukakutwanga chini ukasahau na hiyo uwezo ya Bwana. Pana watu wanakatalaka usingizi ya Mungu. Ni japo Mungu anapokulalisha Adamu anataka kupatia Eva, puisque lorsque tu refuses la chirurgie divine, tu refuses qu'on enlève une côte qui va te donner une Eve. Receive the power of God. Acha roho aingie mwe namuona mkinywa chako na aya ile diploma yako haizifanya kitu, ile buyana yako bila puissance ni zero, ile akili unasema uko naye bila puissance, aya, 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 aya. Hautazuiza power. Ameniambia avani ubiri niachilie power yake, uwezo yake iko hapa. Aliyekuleta hapa uwezo yake iko hapa. Hata wewe unanifuata direct, Ile shida inaondoka, ile diabetes inatoka, ile utasa inatoka. Le Seigneur est vivant, Jésus qui est vivant. Wanaolia juu ya malipo ya manyumba, puissance ya Bwana inaenda fungua kope ya kale. Wanaoteswa na chômage 5 puissance ya kutoa mchômage, receive it. Kwa ile mstari ya nyuma inakamatiwa na nguvu za Bwana. Mstari ya pili unalia na mainfection zina disparaître. Yenga baba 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 baba. Hautaisuza mstari ya pili uko na sufle na zimiaka. Naona ile kuzimia inaisha. Makata para. Ulikuwa na problemu ya damu kukauka, ile damu inaenda pona hapa hapa. Right now, right now. Uliyekuwa na magonjwa ambayo unaogopa kusema. Ya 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 ya. Masongata papale. Tokota tokota tokota. Tokota tokota. Nasikia uwepo wake katika mikono. Ça fait longtemps ulikusa franka. Ça fait longtemps ulikusa franka. Ça fait kwa nini umefungwa? Hauna kapasite ya kunyang'anya shetani franka aliyekuiba. Unazalota wanakupiga mtoto haupiganake. Unazalota wanakuiba basheke. Hii ni asubuhi ya power katika mikono yako. Naona watu fulani nguvu zinaingia mikononi mwao, na hiyo nguvu wanaenda komboa vitu vyao. Naona nguvu za kukamata jiwe ya kutupia Goliath. Goliath hawezi jua. Il faut la main de David de prendre un caillou, une pierre le lui rapakatakata. Nasikia upako katika mikono yako. Nasikia upako katika mikono yako. Nasikia upako katika mikono yako. Wewe walisema mikono yako haitalea bebe. Hiyo mikono inaenda pokea uwezo. Et l'enfant sera dans tes mains. Et l'enfant sera dans tes mains. Nani alisema uolewe lakini hautajionyeshaka? Haukupawa kifua kama cha mwanaume? Hapana. You have to nurse the child. You have to nurse the child. Qui t'a maudit que tu ne peux pas se réjouir. Nasikia nguvu za Bwana, uwepo wa Bwana inatembea. Inapoingia mdamu yako, diabetes inatoka, kansa inatoka, hypertension inatoka. Yekekabonda kataka. Hautaweza kuzuiza. Mungu amekupenda, ndio maana alikuleta mahali hapa. Mungu alikupenda, ndio maana alikuleta mahali hapa. Alikuleta mahali hapa, hautakuwa rose. Hautazuiza huyo uwezo, petit frère. Hautaweza kuzuiza mon frère, ma sœur, hautaweza. Le temps est arrivé où Dieu veut que tu ne sois plus faible. Ukazaraulika, Mungu anapata haya. Unapolia Mungu anasikia haya kuona huyu ni representant wangu. Imaginez-vous ambassadeur wa nchi tajiri akose chakuli kwa lomba lomba kwa barabara. Lada babo shata. Tia mikono juu. Power, power. Uwezo unatembea. Walioipokea utaisikia mtumbo, utaisikia mikono na utakuwa na ushuhuda. Leo hapana kesho. You are going to testify. Ayanda shete kataka. Madharau inakuwa mingi sana. Itajulikana au ni Mungu liamini au Baali. Hapa ni Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi. Shetani asikutishe eti ndalipa nyumba namna gani, ile ni upungufu. Shetani asikutishe eti ndapata bwana mwayaje. Shetani asikutishe, hii ni wakati ya kujimpose. Ce n'est plus le moment ya kukufa na baframaso. Hautaitika wakuwe basacrificateur ya jamaa yako. Usikufe kifo kya Kaini, usikufe kifo kya Hamani. Wewe ni Mordekai, umejua Mungu wa Israeli. De pandela pandela pa. Nasikia uwezo ya Bwana katika magoti yako. Wewe unagonjwa miguu na nguvu zinaingia kwenye miguu yako. Uwezo ya Bwana kule papa na ile ya chômage. I see the power Holy Ghost. Uwezo wa Roho wa Bwana inaenda kutosha mwale chupa walikuweka, inaenda kutosha mwale chupa ya mai aliyefungwa mzazi yake, mai inapasuka ile chupa. Pa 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 pa. Aliyefungwa sura yake isionekane, pa anachiliwa. Yeah. Hii ni mwezi ya ushuhuda extraordinary. Avant les 15 mai, il y a des gens qui vont témoigner. Utaenda pimisha, tu vas voir, il y a l'enfant là. L'enfant est dedans, pararara. Par la puissance de Jésus, Jésus te donne la vie. Il y a les gens qui vont faire les examens. Vous ne verrez plus la maladie qui vous a cassé. Car Jésus vous apporte la vie par les canaux de son serviteur. Au nom puissant de Jésus-Christ, moi je ne suis qu'un canal. Je t'apporte la guérison, je t'apporte l'argent, je t'apporte le travail, je t'apporte la paix. Pana uwezo hiyo inakuwa kama shindo.
Ulionelewa na sorcellerie familiale, ulionelewa na mizimu ya Kalehe ya Ichi, ulionelewa na uchawi ya Bahunde ya Banyanga, ulionelewa na malana za Mabavira, ulionelewa na uchawi ya Bamushi ya Birere, ulionelewa na bulozi ya Banande. Ile bulozi iko nini mbele za Bwana? Ulionelewa na bulozi ya Bakongo ya Baganga ya Bamongo ya Basonge. Today is your freedom day. Uwepo wa Bwana iko mahali hapa. Jésus en personne, yeme ya zawa, yeme ya zawa, yeme ya zawa, yeme ya zawa. Fini les pleurs, fini les larmes, machozi kwisha, njala kwisha, kadharau kwisha, chômage kwisha, humiliation kwisha, maisha kulialia kwisha, maanda peke kaka, maisha kula mbaya na kwisha leo, maisha kuvala mbaya kwisha leo. Qui t'a humilié comme ça? Nani alikufanya kwa vile? Tu ne peux plus pleurer. You come here. You cannot weep again. Nasikia puissance inakupatia fursa mpya. Nani alikukula vyako? Anda tapika. Aliyebeba bwanako anamrudisha. Aliyebeba uzazi wako anarudisha. Hana mamlaka. Nasikia kwamba ameambiwa arudishe, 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 ameamriwa. I go negotiation is releasing it back. Anaachilia. Ora la ba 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 ba. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, hawa wanataja irizi, wengine wanataja majini, wengine wanataja sorcellerie familiale, hawa wanataja sorcellerie ya Baroskirisia, hawa wanataja miungu. Tunalitaja jina la Bwana sisi tunalitaja jina la Bwana, sisi tunalitaja jina la Bwana, na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti maisha yako haitabakia vile. Hata kama Bwana wako akupende, Mungu atatuma na kupenda. Hata kama anakatala kukazi, atakurudisha na utafungula tai yako. I see. Naona miujiza ya uwezo, miujiza ya uwezo. Walionelewa na pepo za bahari kila siku nalotoka mbao inatoka mandalizo kela da barada ba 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 ba. Fire! Holy Ghost! Receive it, man. Take it. Uwezo wa Bwana juu yako ikupe uzima tena. Tia mikono juu. Uwezo wa Bwana iko inatembea. Receive it. Pokea uwezo hiyo. Uwezo hiyo ni Jésus qui entre en toi. Akaingia, maisha yako yanabadilika. Uwezo hiyo ni Yesu anaingia. Ni Yesu anaingia. Tunaposema uwezo ni Yesu anaingia ndani mwako. Jésus est dedans. Yesu anaingia. Akaingia akuacha ulivyokuwa. Si Jésus entre en toi, c'est là où tu diras comme Paul, Christ à moi l'espérance de gloire, Christ à moi pas la mort. Yesu ndani mwako ni doktor kushinda dokta. Anaondoa maskini, anaondoa kutasa, anaondoa ambaye Christ en toi. Yeule akaingia anarudisha trompe fasi yake. Plus que tout médecin lekezo kala aliyemponya huyo jamaa. Kama mwalifufula Lazaro ameingia, anafufula vyako vilikufa. Presence yake, presence yake, presence yake, le ressuscité en toi, il est en toi. Yeule ndani mwako, yeule ndani mwako, yeule ndani mwako. Il donne la vie à tout ce qui était mort. Il donne la vie à tout ce qui est mort. J'aime sa présence. Sa présence. Uwepo wa Yesu ndani mwako. Uwepo wa Yesu ndani mwako. Joel anaingia. His presence. Presence yake ndani mwako. Presence yake. Receive his presence. Sa présence. Jésus a continué à changer nyonso. Sa présence en toi. Sa présence. His presence. His presence. Uwepo wake. Uwepo wake. Uwepo wake. Uwepo wake. J'aime sa présence. I love his presence. Uwepo ule aliyemfufua Lazaro ameingia. Ayayayaya. Aliyebadilisha, aliyegeuza mai kuwa mvinyo ameingia, anabadilisha. Uwepo wake ndani mwako. His presence changes everything. Uwepo wake ndio mwimbaji alisema wanitia nguvu.
Mwenye alimfufua Lazaro ameingia ndani mwako leo. Receive his presence. Aliyembariki huyo Esa ameingia. His presence. Uwepo wako. His presence. Akaingia ndani mwako. Haubaki ulivyokuja, ulivyokuwa. Oya bikisa Lazaro koti. Oya pesa kambongwa koti. Huyo aliyemponya Bartimayo anaingia macho yako. Tia mikono juu. Ra ra ra. Ebra karaba pala langi. Speak in tongues. Speak in tongues. Ukapenda unaweza ikala hujakuwa raka shataka. Pala langi. Tokota tokota tokota. Pandelelebo kashakatakata. Pana watu wanapokea lugha mpya. Yesu ameingia. Ule ulimsikia alikuwa Nazareti, aliyeponyesha balepre, aliyeponyesha mtoto wa kida huyo, aliyemponyesha mama mkwe ya Petro homa. Ilela amande zukepo kala de vie ricro pranso fakatolia maruka mpoka. Est-ce que tu peux prier en langue? Prier en esprit. Il t'amène la vie. He's bringing change in your life. Il attire bonzo kaka. Ilanda boshe paradia. Hawezi kuwa gisi uliingia. Na avant que je n'enseigne, avant que nianze enseigner sasa hivi. C'est ce qu'il m'a dit. Mambi liko vaya. Aliyekuwa mgonjwa tuliposhuka hapo lipona. Na bie tulisa il a touché. Aya baba, il est vivant et capable de transformer le négatif d'être positif. Amen. Acclamons Jésus. Amen. Comment vivre loin de l'oppression? Namna gani? Kitu ya kwanza tumesema kuna oppression ni kaoneo, na hiyo inaonea ni shetani na jeshi lake. Tunaona kwanza oppression ya kwanza inasumbua watu ni magonjwa. Inasumbua sana. Unaweza kuwa na franka, unaweza kuwa na nyumba, bwana mzuri, lakini magonjwa inanyang'anya ile furaha yote. Sijui kama ushaona hayo. Magonjwa ni pepo mbaya. Ni kitu kibaya ndani ya mtu kinamrendre kuwa demoralize. Hawezi hubiri hata uko na makaramo, magonjwa yakakuingilia. Ndio maana Jésus même mwenseignement zake alisema alama ya kwanza mtaponyesha wagonjwa. Pana oppression ya umaskini. Pana watu wanaolewa na umaskini sana. Mungu alikuita na ni kweli iko bongo. Usishakie wokovu wako. Lakini umaskini na kuoprime. Gideon Mungu alimuita kuwa vayaero, lakini umaskini ikamrendre kuwa maskini, kuwa faible mawazo yake. Pana watu wanaolewa na demo inajificha mbwana. Sasa shetani anakwenda kutesea mbwanako. Bwanako ndio anakuwa kanali ya kutortire. Pana watu benye babibi ndio shetani anajifichika ndani na watortire ndani. Sasa kama una puissance unaweza kuwa kofia, kama una puissance unaolewa ule bwana njoo anakuwa kanali ya shetani. Lakini kama kuna puissance Mungu haizitika mtu mwovu akudomine, ile mademo zinatoka. Natangazia mama aliyefika mahali hapo na naishi maisha ya kuonelewa, utarudia kunyumba leo, ile pepo inakuwa bwanako ya mbaya itamwachilia, itakutoka. Hauye kama shetani anatesea mtu mwingine. Si unaona Mungu anakusaidia partir ya mie, anaingia ndani nikusaidie. Unasikiliza? Si unaona ulitaka rechiter monsieur. Ulipashwa rechiter. Tu dois demander l'onction. Maombi yako haiko Mungu niponye, Mungu nijaze nguvu zako. Ile uwezo ya Bwana ndani mwako, c'est tout. Omba mpaka ujazwe mpaka uanze sema kwa lugha. C'est fini. Unasahau hiyo humiliation. Ya, kuna watu wanaonelewa na ba fiancé tout sont des mensongers, menteurs. Depuis qu'on a 13 ans ulikutanaka na bakaraso basema bongo, bakudanganya baki mpaka na kunafikia mpaka na bwana wako mshazala naye batoto tame ni mwongo naye. Juu lotaka nyoka inakuluma na nyoka ina represente bongo. Pana watu wanaonelewa na ba frapper. Frapper ukapata franga ba frapper banakuya. Banakudanganya tutaenda Bulaya zinaenda. Wengine banakudanganya hii ni diama. Franga zikapatikana bakuzibeba banakuya. Ndio maana ushashomea kile kisu ulishomaka. Ba frapper balikulishana parcelle ya bure. Ile nikaonewa. Banasema haustahili kuwa na kiwanja. Pana watu wanaonelewa mkazi unatumika bakulipake. Unasikia yule mtu anatumika kuone habamlipe, anahama.
Banamkula salaire. Anahama akafungula tabu yake. Mtu mwana anakuya tu pale anaanza kuuzia pole pole 3 mois kisha anakugere. Kisha unasema niko na kria wangu kriae. Asha jendea na anafunga simu yake. Pana watu wanaishi maisha kuonelewa. Harcèlement la nuit. Usiku mtu alalaki. Oh! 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 Miaka na miaka. Uliamaka birera semba lozi yuko mingi, ukamia ndosho vile vile, ukarudia vile vile vile. Ti ukavoyage vile vile, banaulizaka mgenyi gani ko muli bali biko na muniga. Yaani bashakukamata tu sa vile kuku dendo yao. Kwanza dendo mimi naiogopaka, mimi naikula mzuri lakini sipendani nione. Akupokea nguvu za kushinda dendo. Dendo inakopewa, imbu inakopewa, lakini wewe bakogopaki. Lazima ulozi wanze kuogopa si hata kuya kwa fulani. Lazima watu waanze kugiza ikuogopa. Hata mlonge nasema hapana, ule anatuwezaka. Mimi mwenzako fini la machozi. Mwambie ile français ya mpya na kuya mwambie fini le machozi. Amini, ambia mwenzake mweko mwambie fini le kulialia. Mwambie fini le kuchambiwa, le kutemewa mate. Yesu ndio alisema imekwisha, na wewe sema leo imekwisha. Yesu alisema imekwisha, hakuna matanitemea tena mate. Yesu akasema imekwisha, hakuna matanivika tena taji ya miba. Yesu akasema inakwisha, hakuna matanivula tena nguo. Na kuombea uingie mwa ile fazi ya Yesu ya imekwisha abuo pia. Ama mwenzako ingia mfazi ya imekwisha. Ambia bale ba député na kisi banavimba kula taba ba ministre bopeke. Ona ona. Msalimiane pale di ona kisi wanavimba na tupa. Na kisi wanavala bya noir bote kule nyuma. Ambie imekwisha leo. Sema imekwisha leo. Mwambie nini? Mwambie marasio ya 23h imekwisha leo. Mwambie ile mahemorrhoides zinaisha leo. Mwambie ile kuona kisusha chui. Mwambie ile chômage inakwisha leo. Ame mwenzako ile bwanako kuambia wewe haramu, mwambie inaisha leo. Ame mwenzako ile kulala mnyumba yenu miaka 20 wewe na baloko yako kitanda moja, mwambie inaisha leo. Ame mwenzako mile vya kuishi kitanda moja mwenzako akwambia ulichafula unikanyaga mbaya hapa, koropa. Mungu akubariki unajibu. Inaisha wapi? Ulikuwa na manguo zako baloko yako wande zivalo na inaichafula, unataka vale inanuka yasho. Juu mko na male moya na usofi ya moya imeisha. Ile ya kutukaniwa wewe upende wake imeisha. Ile wesema watu 20 uko na diare uko nachunga mwenzako atoke watu 10 imeisha. Ile kunawa nje na babu wazee iko na kuona inaisha. Au unaisema kidogo, imeisha wapi leo? Unatoka kunyumba ulijipakala pudra, unafika kanisa unaanza chife na kuna hapa itaisha nini? Mvule kanyesha ukuye kanisa inafaa nini? Sema mimi na mama wewe ndio niko. Wewe utauza gari, si wewe wa vero, utaiuza. Inaisha nini? Ambia mwenzako Mungu anataka nibariki na gari na mvule nyeshe ndakuwa niko mgari na kwenda nyumbani. Kasa mbele hapa. Ambia mwenzako inaisha. Bia kugonjwa moyo juba na kukatala inaisha. Utapata mwana kupenda mwana kusaulisha wale mwana kukataa. Au seme amina. Naona langaje kwa wamama tatu hapa. Hii mwezi sikuona. Juu ya nini? He. He. Ame mwenzako aliyo pembeni vya kudanganyiwa vinaisha. Mungu amekutoshea ba farser bote ba faux garçon banakutokea. Mtu wa Mungu alikutumia hizi kugonjwesha estoma. Ule mwalikuletea estoma alikuwa mjumbe wa shetani ule. Sema wewe mjumbe wa shetani bakilia kule usinisumbue tena. Pokea mjumbe wa Bwana katika jina la Yesu. Hauna habari kama Yesu yuko hapa. Pokea mjumbe katika jina la Yesu. Patie mwenzako mkono, achana agano la kale, pokea agano jipya. Patie mwenzako mkono, mwalikudharau ni jana pana leo. Patie mwenzako mkono, kila mtu mbaya anajipakula, aachie nafasi mtu mzuri. Mpe mkono, mwambie watu wabaya Mungu anawafukuza bo peke maziko. Kila mtu wa kazi mwiko bulozi atatoka mnyumba yako leo, yeye peke atajipakula. Kila mlozi mwanakaa mlupango yako leo nakwambia utasikia alienda. Kama mamuko yako ndio anakutesa utasikia anarudia mvillage. Kama ni bwanako yeye peke ndio mlozi na atatoka yeye peke.
Kama bibi yako ndio mlozi iko na hapa ni nabii anaongea, hapana slogan. Kule nyuma, kule nyuma. Kila mwana kufungia mariage anakawia na wewe aseme ni fiancé ni pongo. Hii mjumbe ya shetani itoke katika jina la Yesu. Ehe, sema ehe. Ule mwanaikala pale ndako wake tunaenda mtruaza atembe tembe. Au aoe au akuye. Au atembe tembe au akuye. Au akidote au atembe tembe. Mungu analeta mpya. Ili ya kulialia vinaisha. Vya kudharauliwa vinaisha. Vya kukohola kohola ime. Vya kila mwezi na maserumo. Mnapenda maserumo. Vya maserumo serumo. Kwisha. Sema kwisha. Ya mbaya ambao utasemea amina. Vya kukulishiwa na mwanamke. Sauti zinashuka. Vya kukulishwa na bibi mwezi mzima, miezi 3. Vya Mario. Vya bibi wa Mbaraga na banarudia mu nyumba. Vya babwana kurumba tarumbata nje. Vya ma deuxième bureau, troisième bureau. Banakuletea ma infection huko zinatokea. Vya bibi yako kumwangia mai ya mstahili. Vya kugonjwa estoma baliambia hapa nipendi. Tunaanza sasa vya binaanza. Vya kwenda Dubai vinaanza. Vya watu biko serie. Vya kunenepa bila kukula mayai. Vya kuhemea stock ya chakula sasa mtafungula alimentation. Wao huko nasema huko nalalamikia. Vinaanza, sema vinaanza. Vya kulala bila kusikia mvula ilinyesha. Vya kuomba 3 heures bila mchoko. Vya kufunuliwa ufunuo naona wazi wazi. Vya kumaliza mwaka bila kwenda kwa hospitali na ingine na ingine na ingine. Vya kwenda tafuta sale ya fete ya kitchen party na ya BMA. Vya kumwanga maji kushantia yako. Vya kutafuta engineer wa kupandisha rilari. Ile passport yako haiko carte d'électeur ile, lazima ile passport yako mgie kashe hapana ya Uganda, kashe ma West Africa, North Africa, yes amen. Ile sura yako haistahili kubakia kwenu ile. Unastahili kuwa bibi ya fulani, unastahili kuwa mama fulani. Ambia mwenzako sistahili kubakia peke yangu, inastahili kuwa bwana yake na fulani, bibi yake na fulani, mama fulani, mama Samuela, baba nani, mama nani, mama nani. Ba mama ya mpya jambo yenu. Bibi ya fulani wa mpya, pokea bwanako hapa. Sema baba, nimechoka kuyaka mkanisa saa mjane. Ileta nikale pembeni ya sheri wangu na mie. Sema amina, itafika kwako. Hii ni ibada ya miracle. Hii ni ibada ya miracle. Hii ni ibada ya miracle. Na kuingiza mkomini de Goma juu ya fete yako. Ati pokea lugha mpya. Pokea langaje mpya. Nasema pokea lugha mpya. Unataka kuwa na lugha leo, mimi naenda kusepene, ni lugha mpya ile. Rebo shatakata. Unataka kuwa na lugha ya kwenda Dubai, lugha mpya. Si ya kuambia lugha ya Ramanda shakata. Una lugha ya kujenga. Mimi naanza shante, ni lugha mpya. Naona lugha pare ni lugha. Unaenda pokea, niko natafuta pare. Nasikia lugha, niko natafuta ni matero wa mariage. Nasikia lugha, niko nauza lete. Nasikia lugha, bana niambia ni garçon kwa mtumbo. Pokea lugha ya mariage. Pokea lugha ya business. Pokea lugha ya chantier. Makalabarapara. Simama fasi yako, anza sema lugha ya biashara, lugha ya chantier, anza piga mikono. Napokea lugha mpya. Sitasema tena mgongo inaluma, nitaanza sema ni hapona. Pokea lugha ya uzazi. Na ananiambia niko na mapasha mtumbo, ase garçon mbili la kiraka. Pokea lade papa, fungua kinywa. Ayayaya, pokea lugha Ya mariage pasteur batakiani wa dimanche munisumie biti kwa nyumba pora baba, funga kinywa, fungua macho yako, funga macho yako, fungua kinywa, anza sema napokea lugha mpya. Sande na pasteur kubiro ase nitakwambia kwamba banakiani wa jeudi natokea lugha mpya. Nilikuwa kwa hospitali bananiambia baone hata kitu, mwambie marami na nzalala pia. Pokea, pokea lugha mpya. Anza sema lugha ya bazazi, pana lugha ya batasa, aseme sioni hata kitu, na pana lugha ya bazazi. Mniletee kashkushe, mletee pampese ronde pakaraba, mletee nanda basakata. Pana lugha mpya ya bavoyageur, aseme leo tutaenda Dubai, aseme leo tunaenda dédouaner, mnitafutie deklara. Ile ndio Biblia inasema mtaongea lugha mpya. Haiko tu lugha ile unaongea, pana lugha ya malaika na lugha ya Mungu na lugha mpya. Baba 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 baba, sema lugha mpya. Ikala nafasi yako, piga kelele za kushangwe na shangwe. Haleluya. Siri 10 za kupatia maisha hayo ni kutafuta demeure ya divinité ndani mwako. Cherchez la demeure de la divinité en toi. Maskani, Swahili safi nasema maskani, c'est-à-dire bonzambe evanda. Haleluya. Bonzambe evanda, bumungu ikale muwe, imana yichare muwewe, yichare cyane amwenzako Mungu aikale. Ile fasi kwenye marideni alikuwa, ile fasi kwenye mizimu ilikuwa, Mungu anaikala vanda na ngwende. Piga kifua chako, Mungu ikala ndani mwangu. Ndio Yesu alisema katika Yohana 15, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Yohana 15 sema ikalisha Mungu muweye, utadomine, utadomine, utadomine. Siwe kama ushatesha carte kisha anakupatia ba joker bote. Si joker anakula zote. Haleluya. Mungu anaenda kupatia ba joker ya kumeza tuli tumakati tucheusi. Iko katika Yohana 15, ule mwanatia pale haiko leo. Yohana 15. Kaeni ndani mwangu nami nikae wapi? Ndani mwenu. Première chose, première condition pour que usiwe mtu wa kuonelewa. Haleluya. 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 1 2 3. Kaeni ndani mwangu nami ndakaa ndani mwenu. Soma pale bio. Demeurez en moi et moi je demeurerai en vous. Ushapata? Soma mbio, soma mbio, soma, soma. Allez, allez tusome. Verset 4. Alléluia. Haraka 4, 15 4. Pa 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 pa. Twende tusome. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Tuikaliane ndani. Na ikala mwe. Demeurez en moi. Je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cœur. Vous ne le pouvez pas si vous ne demeurez en moi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kitu cha kwanza ili ukuwe mdominateur, utawale, urenye, mfo Mungu anaikala ndani mwako. Puisque kushindwa yako kuna mwanaikala ndani mwako, jina lake pepo ya kushindwa, ni pepo ya kuonelewa. Sikupenda nipatie sifa esprit ya humiliation, ndio maana nitosha pale. Tia mkono juu. Mwambie kila mtawala wa mateso ndani mwangu out. Sema kila roi mwana renye ndani mwangu, roi maléfique, reine maléfique, out. Toka mwestoma yangu, toka mservo yangu. Wedeni alikirimba batu, wedeni aveke toka. Sijui ni mtawala gani anarie kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu alisema mnapoomba semeni. Haleluya. Sio unaona ule mweko pale, simama, simama. Nakuacha basi, hata kama utoe cha 10, simama. Nitakusaidia tu basi. Tia mkono juu. Kuko toka na maki. Kuna mtu mwenye kwa nani? Kuko kizimu kwa kaniangalia. Ndio kile. Mlete huko mbele. Unaona? Yuko ananiangalia hivi sasa utanitosha. Mimi ndio cheza. Leta hapa. Sema kila rene satanike mwana renye mumie. So achia Mungu nafasi ndani mwako. Kuya kuya. Hara kimbia kimbia kimbia. Kwenda. Leta hapa nimsaidie. Mama anatumikaka. Kuna nguvu kushinda fie wako. Wenye walikuwa ku biro jana. Sio mtu aliniambia sere mwana kwa wa nguvu sana hivi.
Hakuyua jina. Sio sermo hivi kwa sababu katangezi moyo wa nguvu nguvu hivi. Out! Basha kurudishia hivyo. Libera! Acha waone kwa vitatokea hapa. Tu vois? Unaona kama unatembea na watu wanaikala mwe. Tu vois? Wewe unaona tu sirene iko kumai mko unaona mfilme, jua ikuingia kama. Simu ndio ataolewa huyo. Tia mkono juu. Sema kila mfalme wa giza anaitawala ndani mwangu. Out! Sawa vipi? Out! Toka! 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 Toka msura yangu. Toka mtumbo yangu. Toka matrisi yangu. Sema nguvu, toka matrisi yangu. Toka manere zangu. Toka mtumbo yangu. Toka mservo yangu. Toka mapanse zangu. Simama. We. Ule mweko nyuma yako, ule wa jaune. Tia mikono juu, bakila tu pale. Toka na baki. Basi niko nasema fukuza inakatala. Yeko simamisha la kasha kaka. Out! So. Mlete hapa. Usianguke. Usirudishe ile vitu inatoka. Kwa magonjwa iko moyo vile kushakutia na inatoka. Ile kifo inaenda. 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 Niangalie kwa macho. Ona vitu vinaikala mnyorodha za watu hapa. Sasa kama vya mbaya vinaweza ikala, vya mzuri vitaikala leo. 5. Akuache huyo mtu. Yes. Ambie kile kizimu, kwa kizimu kia kwenu, ulikuwa kwa makaburi kilikufuatilia usiku leo. Njoo ile inaenda. Ile inaenda. Ile inaenda. Kwenda kwa jina la Yesu. Sema kila agent wa tenebre aliyejificha ndani yangu ili kuniharibishia vya mzuri, kunifungia milango ya ndoa, milango ya kazi, milango ya wokovu, asubuhi ya leo, toka Yesu aingie. Toka Yesu aingie. Umepona kwa jina la Yesu. Ile ni ya kwanza. Ya pili, haleluya, ukuwe adorateur wa vrai. Ukuwe nani? Ukuwe mwabudu wa bien, kuabudu Mungu bien. Sio tu sa mkanisa. Mtu mwenye anakuwa na esprit ya louange na adoration yeye. Haiko tu mardi na vendredi. Kila geste Mungu anapose, tu l'adores. So nikisema kusha kuzekesha, sio? Sio niko naambia hapa. Ile mask sina kwenda hiyo. Sio ndio ulizimia kama ulikuwa unakiazimia. Dieu t'a aidé. Sio niko nasema unatia kama 5 giga pale. Haleluya. Ambia mwenzako kila kitu kia mbake Mungu kila kitu kia Mungu akutia mie leo kitaenda. Sema hii haiko maisha yangu hii. Sio unaka haya maisha hii haiko yangu hii. Kila mwenye maisha hii uende na vyako. Mwambie mimi hapana, niko mtoto wa Mungu, niko copie originale ya Bwana. Je ne veux pas cette vie. Oh. Sema je ne veux pas cette vie. Oh. Sitaki hiyo. Sitaki hiyo. Kitu cha pili nani? Ukue adorateur wa vrai. Uko unafanya ta une heure chaque jour. Uko unadore Mungu. Unachanga nyimbo na mabudu. Nakokite kobomba e. Nakokite nazanga maloba. Hata uyote tetemesha sauti. Unaji na bola moyo osalie masije nyoso ili sikusumbua hata kama wewe vibrate sauti hatu nakokite kobomba we. Hata uimbe nyimbo hakuna shida, Mungu anaji. Na bolamu bolamu hoyo osarie. Hata uimbe kisipeti mwana mbaka debu congolais sans problème, bora tu Mungu asikie kama uko reconnaissant kisu unaanza kula nyama meno hailume. Ushasikia lino uko na meno nalumana mkururo unakokota we. Inua Bwana juu na meno yako yote aba yatosha moya.
Mama moya haiko hapa juu ya ile bor balitosha kipande kabakia azolela. Mwingine aliniita kama bunia naye azena mimi balitosha kabakia azolela. Tulimwambia njoo kalma ya mbingu msaidie pour que alale na amani. Unapoamka asubuhi unatoka kumoto panda 6 mois na uya gongewaka. Adore Dieu. Ulikuwa na deni ya watu ya 3 mois nyumba unalipa 4 mois, papa, adore Dieu. Pana watu ambao hauyue kwenye wanaishi maisha. Ungali mu nyumba ya adore Dieu, mimi sule bwana lala nje. Kisi angana ya adore Dieu, kisi anakuya. Juma ngekuletea maiti. Kisha na belle famille na kukanga na ile nyumba wanakuambia tukujue kwetu habaitikake vile. Inua Mungu kuona leo unaitwa mama fulani. Hata ni mtoto mmoja kuko mwakumpataka mdunia. Inua Bwana hata unaolewa na Bwana meno inaoza papa. Inua Bwana kisi uko tu pale. Inua Bwana ile hitaji hiyo uko nasema istahili. Mwenzako alishaifungia kenza hayajibiwaka. Ile regret kunasema nifanyia rere kuolewa na huyu. Pana watu wanakushinda na maombi bashakosa kumvalisha taa ya plastiki. Ile kuzala ile unasikiaka kuna mwenzako akwambia ulize Sara atakwambia Santa ndio alimuona kako. Ambie mwenzako inua Bwana. Unapata Bwana ukwambia uende kanisa tu kwa raha, wenzako wanatorokaka. Kila mweko na bibi mwe Bwana anaambia bibi bwanako anakurusaka kwenda kanisani. Ule ni malaika wa Mungu. Hata anakia na koyolea mpantalo yake vile. Ni mtumishi wa Mungu. Hakuna shetani mwezi kuitikia uende kanisa. Alama ya kujua kwanza kama bwanako ni satanisi, anakatala kusende kanisa ya kiroho. Maana kwambia uende kwenye banabudu sanamu. Puisque ile vitu wanamwambia usitike uko energie negative pembeni yako. Kama bwanako hata ni voyou, anakuambia uende kanisa na sadaka hii, ule ni mtumishi wa Mungu. Ule ari mkozi wa Imana, ngora muheshimie sana. Haleluya. Unashikia? Unashikia? Haleluya. Watu yote hawezi okoka limoya. Bwana kanisa okoka kipande. Ushasikia president anaokoka banaokoka kaka tu ya kwenda mkanisa ndio wokovu yao. Ndio bana wakawita kwa bafumu anaenda kwa bafumu. Wakamuita kwa mzima anaenda. Wakamuita kwa Kimbangu anaenda. Wakamuita kwa Selpa anaenda. Wakamuita kwa Reve. Ba president kwake na dini. Mimi na yeye hata mmoja alikuwa president kwake na kanisa. Au musulman. Ipapai mmoja alikuwa ka president kwake na kanisa. Na mosque. Alikuwa anaishi mu system zake tu hivi. Shukuru Mungu Yesu kuna Android. Usizarau ile Android. Shukuru Mungu juko na kiti ya kuikalia. Shukuru Mungu yule Bwana ngana kupatia rasio. Kuna mwenzako depo anaolewa yeye ndio anajemeleaka ibintu byose arabikoze yenche yepeke. Ame mwenzako shukuru Bwana ungana mtu akuemelea shibingi tunajemeleaka na tunajivalisha na tunajiangarisha. Ona by grant. Ame mwenzako shi hapa tu vingine shindi tunakuwa ba papa na ba mama shipeke. Mwambie mimi njoo muyomba, mimi njoo shangazi, mimi nakuwa mimi peke njoo alfa na omega kudunia hapana vya Mungu. Mwambie hapa ni mwambie mwenzako mimi hapo unaniona hapa. Mimi njoo bwana wangu, mimi niko bibi, niko bwana, niko muyomba. Mimi sitegemee muyomba, sitegemee bwana, miaka na miaka nishavizoea. Na vitu vikanishinda mimi naliaka na mimi najipanguza machozi. Wewe uko na makupanguza hata machozi. Mimi siku yako wanakutia moyo. Ame mwenzako wewe unadekaka sana. Shukuru Mungu juu uko na Mungu anakuchunga bio. Mwambie mimi nakushinda maisha na japo wewe unanishinda Bwana, unanishinda na bibi, lakini nakushinda amani ya roho. Ona basi pastor unavyo uko nasema. Si pastor kwa nitia moyo mvidi. Mungu anaenda kutoshea ile maisha, haiko mapenzi ya Biblia inasema si vema mtu au peke yako, nitakufanyia msaidizi. Pokea msaidizi katika jina la Yesu. Msaidizi haiko tu Bwana, msaidizi anaweza kuwa ni mtu wa kukuambia kumwezi na kutumia event kila mwezi. Msaidizi ni mtu anaweza kuwa anakuambia na kuhemelea bunga kila mwezi. Msaidizi ni mtu anakuambia kamata kura ya bure usiku na lipo, unapangia mtu kisha bairi anakuwa analipa kura. Pokea msaidizi. Kuko watu bebiko na mabibi mabibi yake haiko msaidizi. Bwana anajifulia manguo, anajirepaselaka, anajikokesha miezi yote. Bwana anajitosha nyama mmeno yepeke. Bwana anajikata chunuku yepeke. Ule hana msaidizi, ule anahitaji maombi ya mpya ule. Basi ule ishaoa ule. Peti bala au ya waka. Wewe ubeke vyote. Na siku utagonjwa na mama yako anakia kuchunga, bibi atajiendea kwako. Mon frère, Unajikata makucha wewe peke. Na unajisirita kila siku wewe peke. Hauya kisiwa na bibi mtu mai wewe peke unachomosha na mai kunao. Na unajipakulia na chako. Ah baba. Unahitaji mafundisho uko mo oppression. Ulimo oppression chane. Shaka ufungulivu. Simsemaki amen baba. Unaona kama tulisha mngana fokea njoo mkanisa amekunyumba futi. Mnaonea watu msimame, muikale, mseme amen ile tu. Kuonelea watu tu msimame. Hawezi simamisha hata bibi yako kunyumba seni gomea, haezi. Lakini unaonea mapepo za watu mkale, mtoke muachilie. Kuchunda watu ya watu ndio mnajua. Tosha roho. Wewe uko na upako kukitanda yako hawezi hatafukuza mzimu iko bibi yako anakuchama 20 mpaka lobe miaka 20. Hauna hata upako mmoja inaweza tuma hata gonjwa hata kigozi de jour atulie. Yo sumu mlamukize kwa munganga upumuzike. Kuna papa alikuwa anaomba Mungu nisaidie mshenzi ya gonjwa hata demu abakia kwa hospitali nipumue kidogo. Baba pale ya wagonjwa wake. Tule tupapa tutesa irule tule ule mama wa vile akufake. Unakuwa tu pale ya kutesa yake. Unaona shetani akufake ndipo walizai choma iko tu pale. Inahamaka hicho inarudia shabuna ina Niko nasaidia bajene hapana nyi papa mwa sienda tomba kwa ubilisha harabisha ulianza mbaya. Unaingia mbunyuma pe kuanza shotea bibi bido 20. Si ulimharibisha akili. Mwanamke akaingia mnyumu mwache ile wakati angana mafundisho ya kwao ujizimisho. Wewe unaanza mbebea mai binako haizi kitika tena ushamdekesha. Siku nafaa vitu hivi. Petit Évangile selon Benjamin sipendi vya vile mimi. Hii ni kanisa ambako tunafunzwa kuishi saa Mungu. Ndio injili ya home church. Vile vingine kule kule. Mimi siamini vya baba pa kutoshea baba watoto mapampesi na mama biko pale. Mimi sikuambiwa kuwa na mapua ya kusikia mavi. Basi Mungu alisabaka angesange nipatie kifua kunyonyesha. Mimi sikuambiwa kunyonyesha na kutosha mavi. Niliambiwa kutafuta franka na kuzikula na kuchunga kumeza, si kwa kuchungulia mavi, sikuambiwa kuwasha mabla. Gusa shingo yako sa mwanaume, gusa kolo yako. Fanya hivi. Papa mzimu shekala mabira yuko na uko unatongoza njoo akosa. Basha kulisha dongo dongo. Tutakutapikisha leo. Sikutume roho ya maka. Ndio, saidia bibi yako kama iko mdhaifu, anagonjwa, alizala, you can do this. Nipe ndio mnachiletea jaribu. Mwanamke angali demu hagonjwi, wewe una mabidomo 8. Wewe unaanza kula masahani za kukula. Pepo ya bobo ilikukosaka uliratakayo. Ile demo iko tu mwe, unaomba deliverance, ile mzimu iko mwe. Dana saki sava unaweza kamata saki kama ni esthétique. Mikakuwa kila siku bila kuona. Yako iko wapi? Mimi naziwewa siku mama, hapana kila siku isha kwa mardi tena. Pastor na sakoshi. Au kwa kisakoshi hapana da. Hapana. Cha, siwezi da. Iko ananyonyesha basi. Ni ule na sakoshi, jua ni mapenzi. Mi sina mgongo ya ma mortisere. Ni ule na credo kila siku mgongo. Iko ebo. Naweza mkamata limoya, haiko kila siku. Mimi siko Maria wa kubeba mtoto mtumbo. Yesu alichagulaka Maria bebe mimi, hapana Yesu. Hapana Yusufu. Bibi mmoja ashatosha bwanake hapa akasema, mhubiri itakubadilisha mimi nahama. Alimhamisha jua aende muonelea kule, bashaoneana kule sasa. Bwana ashakuwa saa mti ya ijwi. Hiyo unaona mti ya ijwi inakuwa kabambi, usicheze na ijwi. Ba mama niko na miambia. Mwache ile kizungu ya réseaux sociaux Canal Plus, mfanye kazi zenu. Bwana asifiwe. Mfanye nini? Kazi wapi? Tandika kitanda na unatia mgongo tembo. Tia alama ya mapenzi, bwana wako anaingia tu mkitanda nayo kama mwenzetu anataka. Sio? Basi kitanda ukishatia kwa ile mudinda hivi unaonesha barriere, hakuna République du Seigneur de Rwanda mnakabula.
Hauye kama drazi ronge yake. Hata mu restaurant unaingia katu hauye kama makatia makanya hivi chakula ile shesha huyo yake. Wewe unaingia mkitano ushatandika tu lwa mrefu hivi. Asi usinisogelee. Si barriere iko pale. Lakini ukutana manatia yako kama bolingo. Love. Jogi si bane eh. Ukishatandika ya rouge. Kisha pale pembeni unatia oreiller. Yusa bana ulamuka usiku na kutilia bebe katikati, bana kuambia usisogee hapa. Bebe njoo iko na dura. Ba. Ni kwa mfano, sijui niko nasema vitu gani pale. Sikia mwenzako. Au unaki sio unataka parking banatia hii. Banakuambia parking no parking. Unasikia? Wanze mko mfiansa msiko mnaambiana kila siku unangara unapendeza. Uli ukaisema lundi à partir ya jeudi unamwambia unayapiga lituma. Unaanza muulizo unayapiga kuku na wali ndani ni iko bwima na damu isionekane. Tulikuwa na mtu mmoja Moses akatupiga sambaza. Iko natoka modamu. Ndio maana alinitoshaka mwana kula sambaza ule mfu. Paka hivi sipende sambaza. Juu nikumbuka ile damu na maji na mdondoka. Ona mwanamke mkuzimu uko na ngarangara. Awe arepasengo bwana kwa anavalango muraba moya hapa ya pili. Fuyo tu rasi haya ne itaendelea wapi? Ona mtoto wako wewe mtoto wa jeni kisa nuka. Inaanza nuka yasho. Sasa mtoto ya yatima. Nusa kichwa ule mtoto pale usikie. Angalia chagule mtoto mumunuse pale usikie. Mtoto ya mtoto jeune sawa hiyo ya nuka kichwa yasho ya noir. Mama anashinda kuna zungula tu kutomboka. Niko nafukuza pepo ya oppression ndio niko naongelea usazi nikawa ni demo iko mwe naambia unastahili kuteseka. Na we mama unasema wavyo. We peke depu unaingia mu nyumba, we peke njoo na emele yako unasomesha watoto mwaka mwa mbili, ukatoka ukakingango ukaingia kwa bulungu, bulungu vile vile. Kuvala ni we peke, kujisomesha we peke, mafuta ni we peke. Unahitaji maombi na ufungulivu. Usiitie mwa sema Mungu alikuwa hakuna. Sema hakuna. Na inabakia wakubebe sababu bwana juu teseke sana. Kama ngono juu. Ni message ya revolution. Ni ya kubooster ke upokee puissance. Est-ce que nahitaji ba mama, ba papa msaidie ba bwana? Hapana. Question mimi hapana question. Shusha mkono. Just take confusion. Nipatie mwiko na question ulize. Naamini mapenzi inaweza kutuma kwa mafiga mnacheka na bibi yako na mkatia birai. No problem. Naamini unaweza enda chungulia mafiga biko wanapiga bibi yako anakufuatisha nyama ile ya kwanza, nyama ya mashushile kapita mbele cha kumi ni ya Mungu na nyama mnofu ya kwanza mzuri ni ya papa. Hapana we. Na ile hapana mkalangia kwanza ile ya buyo. Kwanza ni kama ni ya kilali ya mbuzi, choma ile ya kwanza, papa ngale anatoka tamu bathroom, anakutana ya moshi na sikulishe peke. Chomeka pale kisha na meza anakumbuka ile siku walifanya gato mkanisa. Kesho atalamkia 5h kwenda kutafutia franka juu. Babangu, uko mtoto wa yatima na bibi yangu anashakufa yatima. Si mnalapaka sio atakupanguza macho au jashaiongeza. So sisi unajikatia pole sana. Niko nataka tufukuze pepo ya kufanya nini? Haiko bibi yako ilikuwa mzimu iko mweye inakuonesha uko petit mbele ya ule bibi yako. Na problem na uko na pepo ya Goliath na unaanza tomboka, kwa mtombokea. Pepo ya kutombokewa na kuonewa zinachangana. Wewe unadhania bibi anamtombokea ni mtoto wako wa kazi. Na mtoto ya kazi ingine unaweza kwa mtoto ya kazi inaweza kutungula. Inaenda mchana unaenda kanisa isha jenia inafunga na vitu. Kama kuna mtu akuishi naye pia ni mtu wa kazi, akapenda nezi baua nyi wote. Enda nabo na kilo, kono ushamshinda tafuta njia ya kumdegager. Anaweza tia poison mai. Anaweza bati attention yake mtu wa kazi juu unasikia bushishi itakuletea vya mingi. Unaweza wamwe shere, mwara shere, mwara shere. Haleluya. Uko na mtu wa kazi mlipe mzuri. Ukiona tabia zielewani mfundishe kuna vya ajue. Unapenda mtu wa kazi akupigia nyama choma, alichomea wapi? Anatoka kwa hapo mkwija, alijua kanywa wapi? Anayakalanga nyama wapi? Kisha na huyu bwana kushaonea. Ndio anampatia mtoto anampigia mayai kwa mchumvi kwa saa ya yatima. Inalungula.
Mfiansae yako na binti yuko mfiansae unapaswa naye vitu ya mingi ndani. Ulipatia fiancé yako $20 jana, unatoka kwao atakuzia mai. Si mwizi ile. Unachumbia hata chapati ya bure. Uliweza kwa fie akukusindikiza, madalili ya kuonesha kama yuko na fiancé mwaveni yake. Hata mkanisa unampenda, unataka toka hapa nakwambia pardon, jisikie huru, ongea tu na watu ya vafionto. Niseme niseme. Nigonge nisigonge. Nibomoe nisibomoe. Uko tayari kufunguliwa? Hawezi kuwa na fiancé siku nyingi, subiri vya vile sio vinatokea hapa. Hawezi kuwa na fiancé kisha anza mletea mafaktiri za kwenu. Mama anagonjwa, mloko yangu anagonjwa. Ya. Ule ni Msamaria mwema, anaenda. Kuna vitu ya kufanya mwisho wa wana ndio mnaanza ongea inywele. Bwana ipe katasikia zinamnukia tena zisukisha asubuhi. Sema oppression. Ulishindwa kutafuta frango unazikosa. Unaingia na mnyumba kisha anaanza sema mara ile chakula bebe mama yenu apigi. Bebe hata tena apigi. Mr. Gusa, Mr. Gusa ile Mr. Gusa. Machakula za maventer. Unajua uko unasema. Haleluya. On imagine bali kuambia tukunywe maziwa kisha katalo karudisha ile 2000 francs. Pasi mwa mulingia balikera kila mtu bullet ukakatala juu yeneze ratio tabia mtoto wa mshalundula. Na unafikia mshandula nakwambia ndio makuta hizi. Lakini ijaribu kabisa. 10,000 francs ndio naletea mie mtoto wa Muhavu. Muhavu ndio nini? Maniema ni manialo ni maniambingu. Shiba lubato. We ujakazi mtumishi. Maisha yanahitajika kuelewa wakati ya kukula iko na wakati ya kukosa iko. Wakati ya mvula tunavala magodio, wakati ya jua tunavala mapapa. Msiwane juu ya maisha puisque na wewe bakikwambia ibakiane wewe peka utaiweza. Kama bwana wako anakutesa, toka mu nyumba. Uende fanya maisha ukaweza, bwana wako atashuka. Sulu tata sulu mwenzako alipimaka sasa mtabakia ipeko. Huyu muulize kisi asha sikia sauce. Unaona kuna mtu ashazoea sema anapenda tu kusema. Sema pepo ya kuonelewa. Sema nakatala ile pepo kwa mie. Sasa ile pepo ni uswazi nilikuwa nafanya comedy ikaingia mu bwana, yule bwana ndio anakuwa kanali ya kutesa au bibi. Ndio maana Mkristo anahitaji kuwa na matunda ya nani? Sema amen. Sitaweza. Mwanamke aliyeokoka na aliyefunguliwa anapaswa kufanya vitu tano mwa nyumba. Niseme, niseme. Niseme, niseme. Nipatie kalamu pale. Vitu tano mwanamke aliyeokoka. Nigonge nisigonge? Hakuna mwanaume anatoa mwanaume anatoa sadaka hapa sasa niko nahubiri. Wote wananiangalia tu kwa tupokea mahubiri ya bure. Ndio maana mimi natetea ba mama. Sema kurepase. Sema chakula si ya kidogo kidogo. Sema kurepase. Sema kugusa. Sema kugusa Bwana. Sema kupiga. Sema kufanya nini? Sema kutandika. Kumnawisha. Mnawishana, mnafanya semeno, utanawisha Bwana, wengine semeno na kunawisha. Sema kurepase. Si ni vitu ya kawaida, ni kidogo. Biblia inasema haiko mie. Mwanamke mwenye hekima unajenga nyumba na nini? Lazima nakwambia mikono unaweza jenga mablock sima haiko kujenga. Kujenga mikono inafanya nini? Si kwa kidogo kidogo. Si wanaume wanakuwa tu sawa duru. Kitu kidogo tu. Sema kuchakula. Asubuhi. Lamuka tu ile makatere masankere anakutana na bui iko pale na mkate ulifichika watoto yako asibezi juu mtoto wako na mburoi masiku sio. Haiko kola mtoto wako unaanza mheshimia kuliko bwanako. Mtoto wako hawezi kuzala ako na hawezi kupatia franka. Attention, attention, je me pèse les mots. Niko naongea sio na mwanatao leo hapo, Mungu anisaidia ni telecharger vitu hapa hivi. Shikiza, asubuhi haiwezekani bwanako yeye peke ya kwanza lamuka anza kutokotesha chai na uko pale uko fani mkitanda. Yeye ndio alikuchokesha.
Sema chakula. Mwanaume akarudia nyumbani lazima kutana tawa avoka na kitike iko mkabati na mchunga. Niko nasaidia hapa simu anatao leo, unasikia? Usinipatishe haya. Niko nasaidia ule mwingine pale, si unataenda. Sema chakula. Mwanaume kulaki chakula kipolo. Haleluya. Mwanaume ndiye angalia mafiga juu ya njala. Unapaswa hiyo kama bwana yuko njala anakimbilia mkitanda analala. Usiwasi anakuita. Andala ala juu anasikia njala. Kimbia mbio, uende uza hata saucisson na katakata, unatia na fromage pale. Ba pasteur, msenge kimili ndio atoke kule yule mwanaramu. So no ushakuwa impolito. Sana shida kwa nahonga kule wafie kisha njoo. Oh, pastor, lakini uko unasema huyu mwenye niko naye. Jijenga, wewe ndio utajenga pana bwana. Sema chakula. Afake uivishe hata maragi imekauka. Hakikisha unaenda muzia hata ile ya mwalanini ya kukalangiwa mbio, tulize stoma yake. Juu sino batamuita kwabo Chantal. Kufika kwabo Chantal atakutana bakuli na yala frite na matungulu yulu. Atatoka pale. Wewe unatomboka na mwenzako anatia frite, utachakula wapi? Sinjo kise alio waka alikuwa waka nuko namtombokea. Ataenda kwa frite ya Chantal iko. Ya kutubu atakia tubu nyuma na pastori maombi mingi tunje atakia faidia kama. Uende mbele. Ba Chantal masiku hawezi kupenda uko na nini? Hii masiku bafia hawezi tika ile yako. Mimi natupa. Unasikia mimi pastor anasema mimi sikutume fasi. Uende Chantal utamtosha hapo. Tena kula friti ya kuuza. Sema kugusa Bwana. Kugusa mbi na bashene niache. Sema kugusa Bwana. Esko na kama kugusa tu mandevu, gusa hapo mandevu yangu kwanza. Kugusa kuma ile tu kugusa mandevu ya bwanako. Unayo upako inaingia Fabilex mlikuwa mnaifanya gusa pa. Gusa ile hata kumfungia ile tirete pale. Hii masiku Serge na. Voilà, ausikie raha. Eh? Parenthèse. Batu yangu ya mbele msogee mbele. Unajua ni papa balipenda massage. Ubaulize mzuri anaenda kufanya après statistique juu ya kugusiwa. Juu ile budada mule bunavala kama kimono. Unasikia? Unasikia nifuate hapa mzuri. Baljen niko naongea. Unasikia? Ile bana mguso jo wende Google saute pourquoi. Balifanya statistique gani? Si banatia leopard au baume de nerf. Na huile d'olive sio wanatumika. Hakuna ingine wasikudanganya. Bana vifichika mule kisha wanatia kidogo. Tellement ulimwengu ya kianaume wanapenda kugusiwa. Kisha nasema baba. Ndio unasikia wende tu mwa massage zinaela pa. Hamkwake mwanaume mnaela tu banamuke tena bwanamke bwa mbaya me bunavula mango pale kisha pandia kumgongo ya mwanamke nyorosha mifupa kule na nyorosha kisha mwanaume anasinzia. Samsoni alikufa nywele zikaenda juu, alipata mwanamke wa kumlalisha kumigulu akasikia raha. Eba beba nywele kama mtabeba. Wewe miguu yako ishakuwa miiba na michongomo. Unasikia vile kuharibishia nyumba. Tunataka kuombea mpya mara ujikaze. Usikuwe soda wa sijui mwaiko kufro. Sema kugusa. Ile kufunga tabu to hivi. Parto kwanza unataenda, parto kwanza shaka limu mbali mabana ngatiende bie Mungu akulinde. Papa ngwe. Hata bwanako barabara mtigisia atasema nimetoka kunyumba na cheko. Mimi toka mnyumba uendeshwe kule. Uende ongeleshwe kule. Mungu atakulipaka tu. Baba. Mungu atakulipa tu. Yeye ananifanyia. Bwana anaenda na mauvaise augure. Ndio maana papa banashinda ku ifanta moya. Isifile ibule budada wa ma restaurant ifike pale. Ça va papa, ça va bien. Sio nasikia kile papa kiduru kinawakia pale mchana mzima. Yuko fuata match ni japo aliacha television mwake. Bupumbafu. Yule mporo moya. Na Mungu akasema kupitia mtumishi wake Sulemani, mwanamke mpumbavu anabomola nyumba yake na mikono yake.
Papa bazimaniza kula kula ma bwana anashtuka supu ya restaurant mpaka na ulie ujifunze hata mapishi ya mpya. Kupiga machakula tu iko tu safi unapigia watu ya kushantie. Sema kupiga. Una bwanako ni herebuka anavoyagaka. Kisha utampigia machakula lo hilo yatakulia. Wewe ni kama na mtu na mimi tutateseka. Kisha upige chakula tu ya Kiswahili. Utasikia habari yako. Sikuli. Na sitasirika aseme niingize mashetani. Sikuli chakula kibaya. Nishakula chakula ya motel za 5 étoiles za mingi. Kisha nikulisha machakula ya bira hivi nachangiwa na maragi hivi. Sikuli. Ili ni chakula eh. Mwambie mwenzako usirudishe mjango na nishatoka. Mjango ndio wanakula chakula mwa kufanana. Sema kupiga. Ndio maana hata hapa kanisa kuna wakati mnasirikia bure. Basi nikule mzuri kwangu shinjo mkeni pigia lo hilo iko. Jua kufungula. Erezima mnanza piga bia imani ibakishe sana. Ndio maana tuna toka ndio sasa mimi ndapumua inaangalia. Erezima kuna kipi ya mzuri vraiment staba. Bali banapanyile chakula. Vous êtes smart, mko propre. Iko service protocole iko mbio sana. Banaheshimia watu vraiment ile protocole ya mafeti ya chakula minui wa. Vous êtes banaservira kabatu sauf tu batu ya mahali wako saki. Aisha sinzia tu pale kwa na vimba anajileta blanketi. Mnaletea chakula mplasti. Wewe si ulikuwa unakunywa tamu mkabe wewe. Kuna watu wanakiana mafiere fiere mkanisa njoo ni japo maisha unaishi iko suspect. Kuna wengine wa usilimu inakuwa mademo. Nimeharibisha vitu. Kitu ya tatu, ili ukuwe na domination usonelewe tena. Sema jeûner. Kujena kamsemene au moins deux fois. Kujene na kuondolea oppression. Mtu manazoea jeûner. Hayo unaelewa ile mademo za oppression hazikuwake. Par semaine au moins kwa tabas demi home church mardi vendredi ni jeûne. Na dimanche unaweza kula hakukula. Hawezi kufa juu ya kunywa chai asubuhi. Unajua yuko naisha ustahili hata kukula time mwa. Uko na maisha kweli? Haustahili kukula. Mungu hawezi pumzika na ya kutengeneza dunia. Utakula, haustahili hata kulala vraiment. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu manezi omba mpaka anafungua kinywa hivi ni wewe. Masomo au yalipa. Nyumba garantie shaisha. Mimba ya 4 mois uyauza tabase. Haleluya. Bwana ça fait 2 mois kusemesha mnyumba. Si vitu ishaharibika. Esther alipoelewa kwamba nyumba yangu iko mvirgili, akasema nenda mjene wa. Na ingia mjene, ingia mjene kama utaweza seke juu ya estoma yako. Ingia ili itakupatia nguvu. Maisha uko naishi haitabadilika hivi hivi. Uko naita mwili ilienda wapi? Jeûne kwanza ustahili demi journée sitakuregea. Jikaze kila samedi au lundi unafanya seke mpaka minui, mpaka baba Manu atende, mpaka bwanako aokoke, mpaka kazi irudie mnyumba, mpaka chakula irudie. Sema amina mara tatu. Amina, amina, amina. Jeûne inapatia kama mtu ujasiri. Jeûne. Hey, mtu anazoea jeûne haonaelewake. Sema ine. Pour que usizaliwake. Sema ya ine. Ukuna medite juu ya presence ya Mungu. Kumedite juu ya nini? Kila saa. Tulifunza asubuhi jana. Ukuna medite juu ya presence ya Mungu. Mungu iko hapa. Shama. Jehovah Shama c'est-à-dire Dieu qui est présent. Ukuwe naona Mungu kila saa. Psalm 16 inasema j'ai constamment le Seigneur devant ma face. Ukuwe na attitude ya kuona Mungu kila saa. Usikuwe unaona mapepo kila saa. Usikuwe unaona bwanako ni shetani. Usikuwe unaona kila siku balozi bashakuwa nguvu. Wewe magonjwa shani tesa. Ukuwe unaona Mungu mnyumba yako kila siku. Haleluya. Sasa ukaona Mungu kila siku, ndio maana tulimwambia ikale muweye. Ya tano. Haleluya. Ujifamiliarize na monde spirituel. Se familiariser avec le monde spirituel. Wow. Sasa ukuwe na kiu, Mungu zungumza na mimi usiku wa leo. Ukuwe na kiu, Yesu alikuja leo. Ukuwe na kiu ya kuzungumza na malaika Gabriel. Ukuwe na kiu ya kuona maserafin, masheribe. Ukuwe na kiu, Saint-Esprit m'a dit. J'aime La visitation divine. J'aime quand Dieu me parle. Mimi nalamkaka, mimi naenda nje, mimi naanza cheka. Il faut avoir la soif. Juu lala njala isisababishe uharibishe rendez-vous na Mungu. Juu mtu alikusengenya mbaya, unaharibisha vyote. Kukataliwa na mtu haiko kukataliwa na Mungu. Kama unapenda ukuwe mbali na kaoneo, tu dois faire quoi? Tu dois te familiariser avec le monde des esprits. Saint-Esprit, ma don de l'esprit, ma fruit de l'esprit. Utravailler sana. Mungu na mimi unisaidie nianze ona ta Mungu niambie juu ya journée ya leo. Mungu niambie juu ya mariage. Ukuzungumza na Mungu. Ile Chibalonza limba, inua moyo wangu nizungumze na wewe. Imaginez-vous lilala kwenye Mungu iko na décider bana tafanya Joseph ndio premier ministre. Automatiquement utajua siri za Mungu. Sema kujua mbie binapangiwa. Ah, yeah. Ile sona la mkaso, Seigneur parle-moi. Nataka unizungumzie Baba. Nifanye nini juu ya hii kazi? Nataka nione baba yako banitembelee leo. Mungu unanikotea eh. Kuna vitu utanikosoa. Unaona watoto sasa biko bien mundoto. Unaona mtoto yuko anacheka. Wakati uko unatembelewa na malaika ya Mungu au uko unaona Saint Esprit au Jésus mundoto, unasikia cheko. Sura yako inangara usiku wa cheka. Lakini sasa mizimu ilikukunja unajikunja sasa mkebuka. Uko na kufa, uko na pumua. Mie ni galagala uko. Mtu mmoja alikuwa na matake usiku, alikuwa analamkaka usiku, anaanza cheza balo, na iko msingizi, alikuwa analala na Jacques. Ana shanarudia tena analala. Ingine inalamuka na kisonda kuwaka we. Mwingine sitasema vyote asinisikie. Ni ba mingi useme ni wewe. Tena wake bwanake alikuwa brutal na bibi yake iko mimba. Bwanake alimula. Papa mimi natoka mwa bwanangu ni mlozi, naambia baba bwanako alikuwa kachere. Sasa mtu na mimba yapata hapa hata mtoto wangu ndio tunamkia kweko washa bwana twende kweko. Kwa watu wengine wanalaka hivi, wanalamuka washakuwa hivi. Bali unakuterekeza Swahili ya Bukavu, wanakuterekeza, wanakudepose. Tie mkono juu. Sema nakatala kwa koli. Wewe mtu mzima unalala 20 heures baba. Mukitanda. Unamaliza kazi ya Ijwi 29 ya Rubavu 22 bila kulamuka, bila kwenda hata petit besoin. 6 heures ndio mtu anapumua. Ule anakuwaka njia anakoropaka kwenye shetani atafanyia réunion. Mise en place terminée, anatia na biti, anakoropa na mawezeza bachawi, anaenda kituku ya balozi, anakata vichwa, anakata na vinono vya bafumu wote, kile kwa fete baliua balozi. Ndio wale wanamkaka kwa kula masomo usiku, kwa wanakunywa maprimis. Kisha pre kazi, kisha chef wa kazi anakuingiza ngamba pe. Ndio wale banalako wanakutana usiku. Uone tu mjene tutakuwa mwa ile mwezi. Unaona kwa kufanya. Kiuno inazunguluka hivi. Inazunguka kwa cheza ndombolo. Ingekuwa watu wana kamera na kama nyumba bati yake kwa réseaux sociaux ni shangala. Ambia bibi yako ndo kamera leo uone usiku ni shangala. Kuna mwiko hivi. Uone vile tunafanya sasa deliverance ya des histoires là. Mungu akubariki sio utakufa kufa yake unakuwa unacheka. Kwa sura huwezi ona. Mimi sionake wale watu washakufa. Sasa nenda sichungulia yake da. Ndaona nini? Kuna mtu unaona sura kwa. Sio ile kwa kuingilia mandoto. Na kuna mwingine unakutana kwa anacheka kwa anaongea yule alikufa bien. Mwingine anakufa iko hivi. Ndabarudilia. Ndabarudilia. Ya mwisho, donner à Dieu. Donne-toi à Dieu. Kama unapenda kuwa mtu wa kutawala usionelewe, unapatia Mungu sana. Patia Mungu, uza bafule, toa sadaka za bei. Ya mwisho, usimalizake usiku mbusingizi. Busiku yako igabule ya modeze trois fois. Débutant. Ukalala 20, dala 21h, 22h, 23h, minuit lamuka. Au utakufa kisha 2h upumzike. Au lamuke 2h, 3h, 4h upumzike. Usipime kugeuka, mimi nakwambia. Kama unapenda uende mbali na kuonelewa, ile ndio utafanya.
Hivi vitakufanyia nini? Mtu mwalifanya desert d'etat usiku haizi kosa franka mchana, haizi kosa kuuzisha mchana. Bwanako haezi enda rumbata nje na uliomba usiku. Fie mwanazoea fanya desert usiku haezi maliza mwa ya kupata mtu wa kumusupa juu ya kuoa. Munshalala usiku, balozi balamuka minuit, bana travailler bwanako kazi yako, banayambako, banatuma mapusi. Woko tu mkitanda. Hata pusi yenyewe. Unalamuka tu pale, unaanza lamuka njo kuna chamba batu yako ya kazi, unaongeza bwanako, bibi yako, belle famille yako. Tu n'as plus même le moment de prier. Comment t'as maisha? Jésus wa Jésus pour qu'il y ait un succès. Kama Yesu alikuwa anasahau kuomba usiku, 5 heures analamuka kwenye mapambazuko anaomba. Ndio maana unashindwa kwa kuwa madhabahu yako ya usiku iko chini. Patie mwenzako mkono, mwambie madhabahu ya usiku ilamke. Unadhania sasa mimi naenda mu bureau, mimi nafunga mlango, niko na kusema unakuwa ni ya nini? Haleluya. Unadhani tu nihubiri asubuhi? No. Mimi nisha découvrir kama usiku ndio maombi ya mzuri inatumikaka. Mimi ndalala nini? Nalala kwa nini moyo? Haleluya. Bwana asifiwe. Talala hii. Mimi naamini kulala 21h mpaka minuit basi inaisha. Kisha nalala tena 5h mpaka 6h30 inaisha. Haiko lundi, haiko mardi, ça c'est ma vie. Juu ya nini? Juu niishi miaka mingi. Juu ni réussir. Sina projet ya usingizi. Niko na oreille yangu mu bureau mule nalalaka 20 minutes ni ya mingi. 15. Naambia Adolphe chunga pale 15 minutes inatosha. Na usingizi na pale. Haleluya. Haleluya. Uko nalala mu nyumba ya deni, uko sawa? Uko nalala na fiancé yako ite tena. Uko nalala na masomo ya watu hawayalipa na unalala kweli? Hata mitume waliambia Yesu, unalala yeye na tunatangamia. Kuna vitu vya kufanya ili udomine. Meme Mungu hakulalaka wakati alikuwa yasema giza ilimtawala. Gamba mina. Shema mina. Ona mangozo zote zishaisha. Unadhani utalokota? Hampendi sacrifice. Sacrifice usiku yako. La, oh, mganga alisema wapi? Sasa mganga atakutunza, atakwambia vile. Lamuka usinziaye utoke katika wafu na Kristo atakuangazia. Lala mpaka ta desert basi. Jikaza tu. Mimi nakwambia ukamaliza usiku wa kuomba hiyo vitakutokea, usikie uliza aseme na mimi naenda mkanisa. Juu na uko duru. Hata Yesu wa Yesu alipoona majaribu inakuwa mingi usiku. Ile usiku nalala, ndio balozi banatoka Kindu banabeba fiancé yako. Banamuingiza roho mbaya, usalimie tena ule haiko wa niveau yako. Wewe unalala. Banaloga butiki yako uko kusingisa. Kisha asubuhi unalamuka sauti ya Injili. Salamu zangu za rambi rambi zimfikie mamangu anayekuwa mumosho. Unalamukia ku radio kusikia matangazo. Hata unadua kusikia mahubiri haiko ya mkanisa yako unapoamka. Hivyo unafuata mahubiri yanaelekea mahitaji zako. Kusikia mahubiri haiko sinonime ya kuomba. Amuka uombe asubuhi. Bwana, mchana wa leo nahitaji kibali mkazi yangu. Kila mpango manezi tangia mkazi ishindwe. Naombea mume wangu sana mkazi leo apate promotion. Yawe naomba msiku wa leo kama vile jua itachomoka 6h du matin na baraka zangu zichomoke. Kila mibaba linipangia barabara biondoke. Hii ndoto hii ambaye isitimilike. Hii ndoto mimi nalota usiku ivae mwili avant 9h. Panga journée yako leo. Mon Dieu, mon Dieu. Kisi leo ndenda kubutike kwenda uza. Nikutanishe na matani wa kubutike. Baba kisi niko na tomoka mnyumba leo. Rela baba baba baba. Unaongea kwa lugha. Baba ba Amerika banatumia franka, ba Français banatumia franka, ba Lushois banatumia franka. Huyu una commande franka zinakuya. Huyu kuna declare hii mshale mimi nalamuka nao ondoka. Unaombea na mai, unapongea bathroom, dushe ile mai yako unaiombea kama unaokoa baridi ya moto. Baba naimongea, kamata mafuta yako kwa chupakala, upako ingie ndani. Unajimwangia mai. Kama uko na mwili tongo unatia kwa kichwa, favor favor favor. Kisha unalamuka asubuhi kama bwana angali usingizi yao wajua maombi ya watu, na unamwekea mkono kichwa, papa Jean leta mikono hapa. Naombea mikono yako journée ya leo upate chance ya franka. Juu uzie ile super. Unamwombea baba baba, ombea na miguu yake bwanangu. Bwana kwa anasema mama uende kanisa sha. Madam, ile maombi ilitumika bwana. Ile maombi ilitumika madame, vraiment fika mkazi, patron alikuwa anisemesha tena, ananisemesha tena. Eh bwana, kunaomba kabisa, unaomba Mungu wa kweli bwana. Eh bwana. Nani mwanaombea bwanake hapa? Sasa bwanake anagonja na kuambia niombee. Wow. Moja, mbili, tatu, wow.
Five, foni kuowesha, bwana wako iko nataka kuowesha tena. Haleluya. Ambia mwenzako omba usiku. Uko na fiancé yako, mfungule telefone usiku. Tuombe. Siombe lakini uko ndio matendo ni kwanza. Tuombe, tuombe kidogo. Seigneur Jésus-Christ. Usiombe français juu ayo kama ulisoma kutaji umwarekilize. Ese walikuwa français walikuwa. Nampea kitoka. Alisema takia nio mwezi ya 7. Mungu mimi naombaka. Mpe zile frank. Lakini akawaza tu kuzipatia kwa dadake, usimpatiazo. Unaua maombi na uchoo yako. Mimi natombea bwanangu franka, lakini usizipatie tena bakwenu. Uko nafahamu maombi ya uchoo. Acha hiyo. Ya mwisho. Chasse les démons kila siku. Fukuza mademo. Fukuza mademo. Unajua mademo zimeingia ili sasa unasikia ka furaha ina disparaître. Bwanako alikuwa anacheka cheke. Bibi yako anaingia mnyumba hamkongee naye tena. Juu mtoto alipasula verre inakuwa problem, problem. Mademo zimeingia. Ona sasa kisi uko pausha sirika. Demo ile inakukunja sura vile. Ile makali yako ile haiko sasa autorité ile ni mademo. Kuna wengine wanaanza nini? Njoo kisi mimi nakuwa na mademo, njoo kisi uko nasema. Biblia inasema matunda ya Roho ni furaha. Furaha. So unaona furaha ina disparate mwako. Unasikia unaanza control bwanako. Haleluya. Wengi wa nere. Kimbiza ile mademo kwa chini. 18h maki bwanangu ashangia mbia kifukuza ile mademo za fatana vitu ya maana, usikuwa fatana vitu ya kuuliza bwanako alipita, bibi yako alipita, wapi ulisalimia nani? Ile itakuharibishia maisha. Nipe amina. Nipe amina. Nipake amina. Hapana kuuliza uliza bwana wako anatoka. Bwana ni mchungaji wake, sio wewe. Kama na Bwana anajua kama unapenda kumuuliza sana, anaweza kufanya malignite. Bwana wako anaweza kuwa kunyumba kenzer. Anaanza kufanya beti zake never. Jua anajua kama anafika kwa kunyumba kenzer, menever alifanya madega zake. Wazi mshinda akili ni crâne. Sasa umwachie Mungu. Mungu akajua kama unajipigania, hawezi kupigania. Sema mimi namtegemea Bwana. Mungu atubariki, amen. Haleluya. Puissance ya Bwana ni arme ya mwisho. Puissance ya Bwana tulisema itakuprotéger contre mademo. Tushaomba. Itakuprotéger contre nini? Sema mademo. Tia mkono juu. Unapiga pa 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 pa. Vous recevrez une puissance. Kitu puissance ile ulipokea niko nakuexplikia sasa, tuliomba mbele juu tunataenda. Tulishaomba mbele. Puissance ya Bwana kazi yake ile ulipokea ile sasa tulianza nayo. Inakuprotéger contre mademo. Mtu mwenye na puissance ya Bwana, mademo azimuonelea yake. Ya pili, puissance ya Bwana mwe ina restore viungo vyote, ina restore tes organes, mwili yako. Hata figo yako ilikwisha kufa huko na moya. Puissance ya Bwana restoraka semence ya uzazi yako. Puissance ya Bwana inarudishaka mtu kisi Mungu alimuumbaka. Piga kifua chako. Sema puissance ya Bwana ina restoraka viungo vyote vya mtu. Unaile siku ulikuwa na parapara kwa mafuso. Kuna bio bali kuibaka. Ile sio ulikuwa na fabu karamusi hawangalie mtapendana naye. Bali kuibaka buzazi, bali kuibaka franka, bali kuibaka mafafa. Lakini a partir ya puissance ya ile sio najazwaka. Kuna kwa vitu Mungu anarudisha mwe. Piga miguu yako chini. Sema puissance ya Bwana restaurer kila kitu basharibisha mie. Restaurer mishipa yangu. Restaurer mgongo, colonne vertébrale, mbegu za uzazi, matrompe. Ndio puissance ya Bwana. Kitu ya nne, sema ya nne. Ina change ka ADN yako. Kama ulikuwa na ADN ya umaskini, Mungu anakurudishia ADN ya original. C'est-à-dire ile damu ya vifungo ya kijamaa, puissance ya Mungu inashanjaka. Ndio maana nashangala, mbona hii jamaa bote ya bole wako huyu aliolewa yeye? Mbona hii jamaa bachazo wako huyu alitoshaka mnyumba? Mungu ile puissance yake mwe inakubadilishaka. Ile siku inakubeba hivi sa mgongo tembo, usikamate ni ziaka. Uwezo ya Mungu hiyo. Puissance ya Bwana inatoshaka mapoison mwili. Kila mwanakuwa na puissance ya Bwana mwenyewe. Ile sasa unajazwaka yasho na kutoka. Ile vitu ya mbaya walikutia mwili inatoka. Ya tano, haleluya. Magonjwa yo ina disparetaka. Hata ulikuwa na zimiaka, hata ulikuwa na kanser. Ile dawa ya kutokugonjwa ni kujazwa Roho Mtakatifu kila siku. Kujazwa kila.
Na puissance ya Mungu. Ya sita, buoga ina disparaître. Mweko na puissance ya Bwana mwenyewe hakuwe na boga. Hata problem iko namna gani. Saba, maombi yake inajibiwa mbio. Mweko na puissance, son prière, ses prières sont exaucées vite. Maombi inaombiwa na puissance inajibiwa mbio sana, puisque hakuna demo ya kuizuiza. Hii maombi ya msalaba haizi leta jibu ile. Puissance ndani ya mtu, haleluya, inakimbizaka bademo ziko majirani yako, hata bwanako. Ndio maana uko kuna puissance ya mimi, bwanako ni satanist, anahama nyumba, bibi anaenda. Puissance ya Bwana inahamishana ba voisin, bachawa. Ile sio unaanza tokote na kwasa ile maarmu zilikuwa zinapiga rubavu hapo. Ile wakati pastor tunakufa, pastor tunakufa, kinaangukia hapa pembeni. Kinaangukia hapa, hapa, pastor hapa, hapa, hapa. Kama kwa Goma ile wakati ile concert maki hakuna vile ulipataka. Fallait être à Goma ce moment là. Tuone roho yako kisa unasema unakuwa na roho ya kukaimba tukusikie. Yesu ndio inaangukia. Sasa kuna niveau za maombi ya kiroho naomba mpaka ile bombe inaangukia, mlozi malitaruka anahama. Itakayeleo yakaputu mpaka ule marabumu alitafa ma incantation ya majini mahaba makata. Nini iko kwa quartier? Kisha wanafanya réunion asubuhi. Bwana, nipatie nikuzie ile parcelle. Baeri anaweza na nyumba yake juu ya kutoki. Juu anasantira hapa hapa. Ndio watu wanalamuka asubuhi asubuhi wanakuangalia na licho. Mnala mwazukire mnalamuka. Mtu anafanya samblani kwa kuona. Kuna visirani yake alitafa ma incantation zilikatana. Njoo asubuhi unakutanaka mtoto wa kazi alifunga mizigo alienda. Mizigo mamake alikuwa anamtumikisha mwele nyumba kukontrole sana jiende. Njoo unashtukaka tu mtu alitoka mnyumba yako na alienda kulaga. Alikuwa antenne. Azaki nini? Antenne. Enfin, sorcellerie inakeuka, inakimbiaka. Unasikia? Wakati puissance ya Bwana kwa moyo. Hivi ya bulozi balikulogaka busingisi, balikulogaka kabunda, balikulogaka usipate frank. Isa puissance na kuingilia. Harana shatakara hirabo sakabamba baba. Ile bulozi ya washangazi inaenda. Ile bulozi ya kutokuzali inaenda. Ndio maana usikuwa naomba maombi ya kimwili. Tu dois prier sous l'onction. Mafumo andasema kama unaombaka bila utaratibu hayo bibiko. Basoda ile bakanye mwingine banatumaka silaha bila utaratibu. Tu dois prier bila kucontrôler uwanja kusura lako. Vala ushavala kimono yako ushafunga na bikwembe mbili saa asili. Ukaanza omba na upako wa Bwana, uweze omba na mini jupe puisque upako inaweza pasula ile tirete yako nyuma na shinda kutoka pale. Ukavala lazima uvale kangadadi yako ushafunga na mwili kwa kuwa mtu anaombaka na upako anakuwa kiko tayari. Kuya unafunga sentire usikie na ile masentire za kuonesha masuvetima. Hey papa mzima, mtu wa puissance anavalaka anajisitiri. Mungu alikuwa anaambia makuhani bauze na kadena bafunge hapa. Mungu aliwaambia kama kuhani tirete za kuhani za Biblia alikuwa kadena. Iko Levitique. Nikusomea yako. Eh? Ya, tu as nini usikuwe distrait. Tu dois prier avec l'onction. Siko naomba maombi. Maombi inajibiwa iko kila maombi. Hii maombi yako hivi. Baba. Nitakwambia kama unajisikia. Sawa. Pirakoreba. Utaonelewa. Inaweza kuwa prière 2 minutes lakini una pouvoir. Yesu akwenda kaburi ya Lazaro. Yesu aliliaka Lazaro kutoka. Yesu alisema mlimtia wapi Lazaro kutoka? Lakini aliposema Lazaro akatoka. Pour que sotoke kumsalaba, inaweza kuwa ni prayer mfeleki iko na pouvoir. Eloi Eloi lama sabakata. Pour que ule kipofu ule kiziwi asikie. Alisema Efata, funguka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ambia imba toka, Bobi toka, haitatoka. Sema toka, inatoka. Ushaona pepo inatoka. Pepo toka, usitoke lakini wewe pepo. Pepo usitoke lakini. Jua ni uko na huruma. Shetani anakuambia sisikie langaji. Nasikia watu biko wanadada. Mtu wa bunduki akutokee tu na kuna nyingine bunduki nampiga. Haiwezi kuwa hivi. Maki mwizi atoke kwa lupango wako na bunduki yake. Yuko nasema mwizi hapo au njoo kupitishie mwa mlicho. Mwizi anakimbiaka bunduki kwingine. Balozi wanakuinda biko na moto yao. Lazima na ukuwe na moto yao. Niko namaliza kukwambia Mungu aliambia Israeli watakula baraka mbili, asali na nini?
Hawezi pata asali na una nguvu. Puisque nyuki zinaweza kupatisha haya. Nyuki ni mapepo. Ili ubarikiwe lazima kuwe na moto. Ndio ile puissance. Hawezi pata mariage mfamia balozi sabale bila moto. Lazima kuwe na moto. Ingia mkambi ya balozi ya kwenu, unaarashe mariage. Lazima kuwe na puissance ya Bwana. Hiyo arashe certificat de mariage. Ukuwe na puissance ya Bwana. Ili ukamate maziwa, lazima kuwe na capacité ya kufunga ng'ombe migulu pour que ukamule. Ulize vashana kwa ng'ombe ziko. Ukuye tu kwenye ng'ombe abaifunge migulu, siwe na longofia. Inaweza kupiga moyo hapa na huko. Na mwashaka mula ng'ombe. Wewe nani mwingine? Jonas, Alain. Kuyaka tu kuna ng'ombe zipole. Zinakuwaka tu pale. Lunavimba lule luchebe kama luchebe. Wende lukamula tu pale. Ukafafo hauna. Mungu anaambia Israeli, maziwa hamwezi pata bila kufunga ng'ombe miguu. Hamwezi pata asali bila kuwa na moto ya kuingia manyuki. Ili upate ile $1000 kuna lombe ile kazi, you need fire. Yesu akamwambia Petro, bila ile mtakosa pesa na dhahabu, lakini mtapokea puissance. Na ile puissance ile tumaka kanisa inakuwa 3000. Ndio ile tumaka Banania na Safira wanaanza toa. Ile puissance ndio ilituma Elia, Elisha, haleluya. Elisha mwanamke Mshunami anamjengea nyumba. Leo utapokea puissance. Mungu atubariki. Amen. Tuliomba mbele, tunatomba 10 minutes tumwende kunyuma. Tuliomba mbele tuanze ibada juu tuko mu rentrée scolaire. Mungu atubariki. Amen. Aliye na masikio na asikie conseil aliyopokea. Iwe tuliongea au tuliongea vya kukwaza, vya kuchekesha, tuliomba mbele tusimame hapa. Tulisema Mungu kamata kinywa yangu kile vya ndasema vitoke kwako. Sadiri vya kuconseil ya bunyuma make Mungu alipenda tufungue parenthèse. Amina, amina. Simama.